Ulimwengu wa watu ambao wanafuatilia mastaa wa muziki kutokea hapa East Africa na sehemu mbalimbali za kidunia, inafahamika wazi kwamba Vera Sidika huyu kwa sasa ni mama mtoto mmoja wa kike aitwaye Asia, na alimpata yeye pamoja na mumewe aitwaye Brown Mauzo, na hiyo ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka 2021 na mwaka 2022. Ni furaha tupu kwa familia hii, na Vera Sidika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amekuwa akionyesha mapenzi ya mtoto wake, mtoto huyu ambaye ni wa kwanza kwake. Sasa siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliwapa nafasi fans wake kumuuliza maswali mbalimbali na akawa anawajibu, na miongoni mwa maswali ambao walikuwa wakimuuliza mashabiki ni kuhusiana yeye pamoja na familia yake, malezi ya mtoto, experience ambayo kwa sasa ameweza kuipitia, changamoto zipi ambazo anakutana nazo yeye kama mama, na mambo kadhaa ambayo watu walikuwa wanatamani sana kuyajua, na kitu ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi zaidi ni pale ambapo shabiki mmoja alimuuliza kama Otile Brown, yani ambaye alikuwa mpenzi wake way back, ikitokea akimwomba Vera Sidika kuweza kumtembelea nyumbani kwake, yani Otile Brown kumtembelea Vera Sidika nyumbani kwake na kumwona mtoto Asi ambaye ni mtoto wa Vera Sidika pamoja na Brown Mauzo, kama anaweza kumkubalia. Na pia shabiki huyo akataka kujua kama Otile Brown pamoja na Brown Mauzo ni marafiki, kutokana kwamba wote hawa ni wasanii. Na Vera Sidika swali hili akalijibu kwamba yeye hana noma yoyote, yani hana kinyongo na Otile Brown, na kwamba linawezekana, yani Otile Brown ikitokea kwamba amemwomba kuweza kumtembelea kwake, yupo tayari kufanya hivyo, yani kumkubalia. Na pia akatoa clarification kwamba hawana urafiki, yani Brown Mauzo pamoja na Otile Brown, lakini wamewahi kukutana kwenye moja ya kazi na walionana mara moja tu. Kama ambavyo unafahamu, Vera Sidika kwenye mahusiano ambayo alikuwepo mwanzo kabla ya sasa kuwa mke halali wa Brown Mauzo. Mahusiano haya yote alikuwa akiweka wazi, alikuwa na Otile Brown, akawa na Jimmy Chansa na sasa yupo na Brown Mauzo. Na kuachana kwake na Otile Brown ilikuwa ni moja kati ya story ambayo iliwashangaza watu wengi sana, kutokana kwamba walikuwa wakidai hii ni moja kati ya couple ambayo ilikuwa na nguvu sana kwa nchini Kenya. Huyu ni msanii na huyu ni social star, na walikuwa wakiendana sana, but waliachana katika kipindi ambacho hakuna mtu yote ambaye alitegemea, na kila mmoja akashika hamsini zake mpaka leo. Otile Brown yupo na Nabi and Vera Sidika yupo na Brown Mauzo, na kila mmoja yupo kwenye page nyingine kabisa ya kimaisha. Una kipi cha kusema wewe? Unaweza kumruhusu ex wako kuja kukutembelea, kumwona mtoto wako, ama tu mazingira yoyote ambayo yanaweza kuwakutanisha? Hii hapa ni SNS Management.